J Black Media.
Karibu dada.
Ni mko poa? Mama anaendeleaje?
Ah, mama hajambo.
Basi tumekuja hapa tumemkosa.
Ah, mama. Mama katoka.
Na baba?
Ah, baba kasafiri. Baba kasafiri.
Kasafiri kuanzia lini?
Ana siku ya pili. Tangia kasafiri.
Haya, na wewe nimekumisi sana yani ndugu yangu. Si unajua tena tujaonana ni kitambo.
Na wewe ache sister. Ni kweli. Ila harakati zuzu za maisha.
Wacha. Na masiku.
Ah, huko nzuri tu.
Kweli?
Sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa, mdogo wangu, wazazi pia wote tuko poa kabisa.
Ah.
Basi sisi tutamsubiri hapa mama yake. Maana tumemiss kweli kweli.
Sawa sister, mimi niko ndani hapa.
Sawa basi sawa.
Ah, haya sister.
Mko poa?
Poa, za siku nyingi.
Ha, ni nzuri. Mbona na jioni hii vipi?
Niacha mama mdogo, tumetoka mbali.
Wapi?
Si dada ujuzi kapita mtaa kati pale kaibiwa pochi.
Ha!
Kwa ndo tulikuwa tunaifuatilia.
Kwa hiyo mmeipata?
Tupate wapi?
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye akanielekeza. Kuna sehemu atatupeleka hivyo vitu vitapatikana.
Huyo rafiki yako wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Ndio maelekezo kule bondeni.
Sema kesho.
Kesho. Da, poleni sana wanangu. Mungu atapenda. Sasa mwanangu, mwenzenu mimi nilipanga nile chips. Sasa nilivyowaona, inabidi sasa chips hizi hazitoshi. Ingia ndani pale kitandani kwangu pale kwa juu pale. Angalia kuna hela kwenye kipochi, kanunue mboga pale jirani. Fanya kidogo upesi, unajua tena jua linazama ile. Vipi sasa mwanangu, za nyumbani?
Sio kwema mama.
Sio kwema kabisa.
Yaani sio kwema. Yaani hamna siku niliyoumia kama leo.
Pole mwanangu.
Ndio hivyo, yaani ninachowaza ni ile simu yangu.
Hasa kwenye vipochi, si unajua tena wanawake tunakaga vitu kibao. Pole sana. Tuombe Mungu vitapatikana.
Kweli mama.
Sio mbaya. Tuombe tu kukuche basi.
Yaani
sawa. Ah, huyu naye kachelewa huyu. Ah, ngoja nini mwenyewe.
Usikimbie. Najua sana unahangaika kuhusu vile vitu vyako vilivyoibiwa pamoja na simu. Mimi nitakusaidia. Utajisumbua sana kuzunguka hili eneo.
Dadake.
Hey, mzima wewe?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa.
Hali yako?
Niko poa kakaangu. Yaani bora hata nimekukuta hapa.
Nipe mambo. Ndio.
Sasa nilikuwa natoka ile njia ya Kilimani.
Acha.
Nimekutana na mtoto mdogo, sijui ni kachawi kale, maana kamenitokea yani kwa njia ambayo sielewi. Ila nahisi yule mtoto ametumwa na mganga.
Ai.
Yaani amenihakikishia kabisa vitu vyangu vinarudi vyote.
Una uhakika?
Yaani nina uhakika.
Ngoja nikupe kitu ambacho ulikuwa umekisahau. Sio mkoba tu, vyote ulivyopoteza nyuma na vile vishetani vilivyokukaba.
Sasa sijui nikametoka kwa ule mganga.
Sio sijui. Sema ametoka kule kule kwetu.
Wacha wewe.
Ndo manake.
Ndio hivyo. Haya, na wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi napandisha hivi. Ndio.
Basi tutaonana, sijui ni kesho ili tuende huko kwa mganga.
Kesho asubuhi mapema ni wasubiri pale pale kilingeni kwangu ninapowasubiria.
Basi sawa, nitakuja mimi na Libya.
Limeisha.
Haya.
Ai.
Msikimbie, ila makubaliano mliokubaliana na babangu yatawapotezeni. Mmoja kati yenu atakufa, mmoja kati yenu ataozea jela. Kwa hiyo mwachane nao kuanzia sasa hayo makubaliano.
Yaani bora hata nimekukuta hapa.
Ndio.
Sasa nilikuwa natoka ile njia ya Kilimani.
Acha.
Nimekutana na mtoto mdogo, sijui ni kachawi kale, maana kamenitokea yani kwa njia ambayo sielewi. Ila nahisi yule mtoto ametumwa na mganga.
Ai.
Yaani amenihakikishia kabisa vitu vyangu vinarudi vyote.
Una uhakika?
Yaani nina uhakika.
Ngoja nikupe kitu ambacho ulikuwa umekisahau. Sio mkoba tu, vyote ulivyopoteza nyuma na vile vishetani vilivyokukaba.
Sasa sijui nikametoka kwa ule mganga.
Sio sijui. Sema ametoka kule kule kwetu.
Wacha wewe.
Ndo manake.
Ndio hivyo. Haya, na wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi napandisha hivi. Ndio.
Basi tutaonana, sijui ni kesho ili tuende huko kwa mganga.
Kesho asubuhi mapema ni wasubiri pale pale kilingeni kwangu ninapowasubiria.
Da, mwanangu. Mwanangu yale mapicha picha tuliokuwa tunaona kule. Da, sio poa, yani sio kweli kabisa. Yani da.
Yaani umerusha kitu changu kimeenda mwanangu macheni.
Yaani
Marosto yani. Kwanza unataka kitu hapo kwanza mwanangu, yaani zimeruka.
Asilia mimi hapa hii mafaili yenyewe yashavurugwa, yani yashavurugika hapa, yani sielewi moja.
Kwanza wale mazegeka gani tunakutana nao rodi rodi mwanangu mtu yani. Oh, uchawi hadi mchana mchana.
Sasa sikia.
Usikeni gani sasa?
Sasa sikia. Hapa kuna mawili. Mtoto tuzingatie mtoto alichosema kile.
Naona utakufa wewe, mimi sitaenda jela.
Atakufa mmoja, mmoja ataenda jela. Ah, wewe mimi sifi wewe, unakufa wewe.
Mimi ndo nakufa jela.
Wewe ndo utakufa.
Sasa kama hutaki kufa, tuachane na ule mzee.
Na sio heshima mkataba sio nini?
Mkataba, tuachane mkataba ndio tuachane naye. Wewe unataka kufa au kwenda jela?
Ah, mimi sitaki kufa. Kuolewa.
Sikia, bora tufe, tufe kinini? Kama mwanajeshi nda vitani. Wewe mwizi mwizi umeteleza, umeingia umekamatwa na raia na kushambulia.
Baridi lakini sio kufa.
Lakini sio kufa kimama. Watoto vinatokea kitoto kinayauka siki nini? Simia usho hii.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Hivyo hivyo vipi?
Fungua kitu sasa tunafanyaje?
Tukaforce hata juu juu.
Wamerusha ule mtu anatukia
Umeona hapa tushatulia, tukaforce juu juu basi tuangalie kama tutapata mazingira.
Oa kama vipi shaba juu shaba juu basi imeisha hapo tayari.
Au
Ndege la nani?
La jeshi.
Ndege la jeshi, ndege la Mjerumani, tuondoke mwana.
Ah, vumilia.